Ama kuwa na macho ya kiroho. Bwana asifiwe. Hebu angalia jirani yako uone kama ako na macho. Mwangalie, ako na macho? Macho yake inaona? Ai, umejua namna gani? Si ufanye hivi uone kama anaona. Unajua hata katoto kakizaliwa kakiwa kadogo kanafanyangwa hivi. Unaona akifanya hivi unajua haka katoto kanafanya nini?
Anaona.
Kanaona. Na basi tulifika mahali, tukafika kijiji kimoja cha Bethsaida on Sunday, na tukakuta ni kama watu wa mji huo hawakuwa wazuri kabisa. Na tunaangalia kwenye kitabu cha Marko 8 mstari wa 22, Mark 8 verse 22. Hapo ndipo tunaanza neno la Mungu na tunaendelea kutoka hapo. Juu ya macho, kuna vipofu wengi waliponywa kule Jeriko. Lakini leo ninataka tu sasa hatuongei juu ya Jeriko, tunaenda mahali kunaitwa Bethsaida. Bethsaida ni wapi? Bethsaida ilikuwa katika jangwa, na katika ile jangwa, yani ni mbali kabisa na mahali kulikuwa na chemichemi na whatever, lakini ilikuwa Bethsaida ilipatikana katika jangwa. Na pale Bethsaida kuna mambo mengi Yesu aliyoyafanya, lakini jambo kubwa ambalo na hadithi nzuri ninayoipenda ni hii ya huyu kipofu. Mstari wa 22, Marko 8 mstari wa 22. Tulisema kama ndugu yako anaona na uko na Biblia ni vizuri kushare na yeye. Bwana asifiwe. Na sijui tangu tulipoingia kama umemsalimia na kumjulia hali kidogo. Unajua saa zingine mnaweza kaa na mtu hata hali haujamjulia. Anaweza kunywa hajakunywa chai ama tumaji, unaweza kumchukulia hata hii yangu mpatie akunywe kama hajakunywa maji. Unajua kunawezekana hivyo. Na ni vizuri kumwangalia kama ako sawa. Bwana asifiwe. Ako sawa. Haya basi, sasa unaweza share na yeye Biblia yako, maana wengine wako na simu hawana Biblia. Naweza kumuonyesha tunasoma wapi hapo. Basi Marko 8 verse 22. Biblia inasema Yesu pamoja na wanafunzi wake wakafika Bethsaida, na walipofika Bethsaida, wale watu wa mji wa Bethsaida wakamletea kipofu na wakamsihi wamguze. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii hadithi uanze vizuri. Na huyu jamaa alikuwa kipofu, na watu wa mji ule wa Bethsaida, mahali kulikuwa kukavu, waliposikia Yesu amewatembelea, wakamchukua kipofu wakampelekea Yesu. Amen.
Amen.
Kuna watu unaweza fikiria ni marafiki, lakini tunapoendelea, Yesu hakutaka huyu jamaa ahusike ama kuendelea na mahusiano kati yake na watu wa kijiji chake. Kwa nini? Mstari huo unasema wakamsihi Yesu amuguze tu, si amponye, ni amuguze. Na Biblia inasema Yesu naye akamshika mkono yule kipofu akamchukua nje ya kijiji. Sasa ninataka uone mtu akitolewa nje ya lungalunga. Tuliambiwa ukichoka na lungalunga, siku utachoka, utafanya nini? Lakini usipochoka amen. Usipochoka na hiyo nyumba ya mabati, utaendelea kukaa wapi?
Hapo hapo.
Lakini siku utakapochoka utaibadilisha. Amen.
Amen.
Utaibadilisha isiwe ya mabati tena. Usipochoka na ile hali uko naye, usipochoka wewe utafanya nini? Lakini tuliambiwa ukichoka utafanya nini? Basi Yesu akamshika mkono. Sasa shika your neighbor mkono. Hivyo hivyo umemshika, ndio Yesu alishika yule jamaa. Biblia inasema akamchukua nje ya kijiji. Sasa mwachilie. Akampeleka nje ya wapi?
Ya kijiji.
Ya kijiji. Akamtemea mate ya macho. Sasa akamtemea mate. Na hapa ndipo nilikuambia Yesu ni kama alifanya kazi ile inafanyangwa na watoto wanapopiganisha wauga kurugania. Sasa Kiswahili sijui ni kufanya nini, ile karungurungu wanafanyanga nini? Wanatumianga mate, alafu wanatengeneza, wanasema hiyo ni ugali, wanakata kata, wanasema hiyo ni mboga, na inakuwa hivyo. Yesu sasa akaenda akamtemea mate kwa macho na akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Huyu Jamaa, kulingana na verse 24, kama wewe ni msomi wa Biblia, inanifanyanga nione kama huyu jamaa siku moja amewahi kuona. Maana vile anaelezea, anasema akatazama juu, akasema naona watu kama miti inakwenda. Kwa hivyo hata nje ya kijiji mahali alikuwa kulikuwa na watu. Na kipofu alijua mtu kwa namna gani kama hakuwa ameona hapo mbeleni. Na alipotazama akasema ninaona, lakini hao watu naona wakiwa kama miti. Jamaa mmoja alitupigia video call jana. Sasa yeye amejirefusha. Sasa ukimwangalia, sisi tukimwangalia tunamuona kutoka hapa kuteremka. Na sasa tunamuuliza, kwani siku hizi umekuwa mrefu? Hai, tengeneza hiyo video yako tukuone venye unafaa. Na akaitengeneza ikarudi nomo. Leo huyu jamaa ni kama aliona mtu akiwa mwembamba na akikaa kama mfano wa miti inayotembea. Na verse 25, ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wasiwasi. Verse 26, akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usifanye nini? Hata kijijini usifanye nini? Huyu jamaa alikuwa amechukuliwa na watu wa kijiji chake wakampelekea Yesu. Lakini swali ni kwa nini Yesu hakumponya mbele yao? Ni kwa sababu kulikuwa na shida. Maybe wale watu wa kijiji chao walijua sababu asione tena. Bwana asifiwe sana. Najua unaweza kaa na mtu na hujajua hali yake. Unaweza kaa na watu lakini kumbe ndio wanafanyanga usione, usione, na si macho hii ya kiroho, usione. Lakini leo ninataka uanze kuona na macho ya kiroho, na hiyo ndiyo ombi langu, na hilo ndilo jambo nzuri. Utakapoona yale mambo yamefichwa na haya macho ya kiroho, basi hautakuwa mtoto wa imani tena, hautakuwa tu mtu ovyo ovyo wa imani tena, bali utakuwa shujaa wa imani. Bwana asifiwe. Tulisema wakati kama vile tuko hapa, kuna mambo mengi hufanyika hapa hewani, na kwa sababu macho yetu ya kiroho yaoni, tunahitaji mtu ambaye anaona atuambie chenye anachokiona. Yesu alipowaona wale watu akajua huyu ni fulani wa fulani na tabia zake ni hizi na hizi, huyu naye ni mama fulani, tabia zake ndizo hizi. Akasema simuponyi hapa huyu mtu. Akamshika mkono, maana watu wa kijiji walikuwa wamemfikisha tu kwa Yesu na wakamsihi aweze kumguza, lakini Yesu alijua hapo si mahala anaweza kumguzia. Amen.
Amen.
Kuna watu wengi pahali tulianzisha maisha yetu hatungefaulu ni kwa sababu ya wale ambao walikuwa wametuzunguka. Not unless Bwana atufungue tuweze kuwajua. Na kwa nini Yesu anamwambia usirudi kijijini tena? Ni kwa sababu alijua shida ya kutoona kwake ilikuwa wapi? Ambia yule jirani yako, shida yake ilikuwa tu ni hapo kijijini. Na anaambiwa usiingie. Aliambiwa kwa kijiji usiingie. Akampeleka nyumbani kwake akisema hata kijijini usifanye nini? Usiingie tena. Maana alijua akirudi watasema ai, ati ameona. Ai, namna gani wewe? Namna gani? Na kupitia yale maneno yao maybe akose kuona tena. Nataka niongee juu ya watu wawili waliokuwa wanatembea wakienda Emau. Mnajua hadithi yote hawa watu, na mnajua venye walikuwa wakizungumza, na unawajua wakati Yesu alikuja kati yao hawakumjua. Kwa nini? Na walikuwa na macho ya kimwili. Kwa nini? Na walikuwa wanaona. Na hivyo ndivyo Wakristo wengi tuko leo. Mambo yanayofanyika mengine hatuhitaji hata nguvu za Mungu, hatuhitaji jambo lingine, bali tunahitaji hekima ya Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Mimi nikiwa mzee, sio nishikwe na mtu sijui anipeleke kwa vichochoro vichochoro, nitakataa. Na hapo si roho, ama hapo ni roho.
Hapo ni kufunguka macho, si hapo ni hekima ambayo Mungu amenipatia. Nitajua hii hainifai na hii ndio inanifaa. Na Biblia inasema walikuwa ni jioni na walikuwa wanaenda Emau, na Biblia inasema walikuwa wanatoka ama walikuwa wanaenda wakienda Emau. Na walipokuwa njiani, Yesu akafika katikati yao. Na Biblia inasema verse 16, 24:16, macho yao yakafumbwa wasimutambue. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Watu wa Misri wale walikuwa na Musa jangwani, walipokaa jangwani na Musa, Biblia inasema kuna wakati Musa ilifika akaanza kuvaa utaji katika uso wake. Biblia inasema kama wangetazama uso wa Musa wangejua hakuna mahala wanaenda, wote watakufa jangwani. Bwana asifiwe. Na ndiposa Musa alifunga utaji katika uso wake, ndio wasione uso wa Musa, wajue ya kwamba hakuna mahali wanaenda. Yesu naye akawafumba hawa watu macho. Hebu angalia jirani yako uone kama anaona. Anaona. Ako sawa? Sasa mwambie kuna watu wanafumbwa macho lakini hawafumbwi na Yesu, hawafumbwi na Mungu, wanafumbwa na mambo ya ulimwengu huu, na hawana muda wa kuyaombea macho yao ya kiroho yaweze kufunguka. Verse 17, akawaambia ni maneno gani haya mnayosemesana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Imagine wakimkasirikia Yesu. Yaani wakakaa karibu hata waseme huyu jamaa tumpige. Ni mambo gani haya yanatukumbusha? Na vile tuko na huzuni. Na maybe walikuwa wanaomboleza katika mioyo yao vile huyu Yesu alifanyiwa na vile walikuwa wanasikia vibaya. Na Biblia inasema walidhania kuwa yeye ndiye atakayewaletea ule ufalme ama ndiye atakayewakomboa, lakini hawakujua Yesu alikuwa amemaliza kazi yake msalabani. Bwana asifiwe. Wewe kuokoka na wewe kukaa kwa imani, already kazi hiyo na safari yako ilianza siku hiyo, na ni lazima kama mtu wa Mungu ukanyange hatua nyingine. Sio kuokoka tu na kukaa namna hiyo, sio kuokoka na kushuhudia, hapana. Hii wiki niliposti juu ya ushuhuda. Ushuhuda wako hatuwezi kwenda kumshuhudia Mungu. Unaweza kwenda kushuhudia Mungu. Mungu, najua nimeokoka sana, ninakupenda sana. Anajua. Anajua. Chenye sasa mwenye hajui ni mimi, mwenye hajui ni wewe. Tunapokutana ni lazima tushuhudiane, nikwambie vile roho yangu imekaa na vile nimekaa upande wa ule wa imani. Amen.
Amen.
Lakini mimi ile miaka nimetembea na Yesu, sioni kama ni miaka ya kutishwa na kitu. Bwana asifiwe. Sioni kama ni miaka ya kutishwa na kitu katika imani. Amen. Mimi sioni. Lakini kuna baadhi ya watu ambao bado ni wachanga kiroho. Biblia inasema majaribu inaweza kuja kama dharuba iwapige waanguke. Na ndiyo sababu sisi hushuhudia simply tuweze kutiana nguvu, simply tuweze kuinuana moja na yule mwingine. Ninasema wakafumbwa macho yao wasimtambue. Na Biblia inasema verse 31, baadaye akawafumbua, wakafumbuliwa macho yao. Hiyo ndiyo maneno ninaongea juu ya kufunguliwa macho yetu tukaweze kuona mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni hayaonekani na haya macho, bali yanaonekana na macho ya kiroho. Kuna watu wengine waliokoka kitambo, lakini zile ndoto wanaonanga na maono ni hapo hapo tu, hata wajui zaidi ya hapo. Lakini ni vizuri kutambua kuna mambo mengine, kuna mara pengine ya imani, kuna karama zingine za Roho Mtakatifu ambao hatujapokea bado. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakafumbuliwa macho yao wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Walipofumbuliwa macho wakamuona, wakasikia furaha walipomuona, lakini baadaye Yesu akatoweka. Verse 32, wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwa ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani? Na what does this mean?
Mioyo yao, uhai wao haukuwa ndani yao wakati Yesu alikuwa anaongea na wao. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Ambia jirani yako, uhai wako uko ndani yako sasa. Hebu mgonga gonge hivi, na unaweza kumpiga sana mkosane. Mgonga gonge, umwambie uhai wako uko ndani yako. Na inafaa wakati huu, maana uko na uhai, utamani yale mambo ninayoyanena. Wao waliulizana wakati Yesu alikuwa akiongea, je, kwani hatukuwa na uhai? Je, hatukuwa tunaona? Kwa nini hatukumuona? Kwa nini hatukuwa na jambo la kutambua ni yeye anaongea na sisi? Na Biblia inasema na kutufunulia maandiko. Hata maandiko yenyewe hawakuwa wameyatambua. Na hapa ndipo ninasema unaweza tembea na Mkristo uone kama ako na imani kubwa, lakini hakuna. Ni ile ya kujichocha tu na ushuhuda mrefu, lakini hayuko hivyo. Bwana asifiwe. Ni vizuri siku za mwisho kanisa la Mungu tutamani kufunguliwa macho ya kiroho, tutamani akili zetu ziweze kufunguliwa, tukaweze kufikiria mambo ya mahala tunaenda. Amen.
Amen.
Siku niliambiwa ninakuja Nairobi, the first day. Unajua hata usingizi sikulala vizuri. Na nilikuwa nasikia gari zikiguruma, na wakati hakukuwa na magari mingi, si kama leo. Najua hii zitatuacha. Kwa hivyo kutoka kitu kama saa 4 mpaka karibu saa 8 nilikuwa nikiwaza vile tunaenda Nairobi. Shetani naye ni nani? Nikakamatwa na usingizi, nikaamshwa saa 12. Wewe tutachelewa. Nikasema ngai, karibu nichelewe na kwenda wapi? Nairobi. Sasa hebu imagine ukiwa ushago unapelekwa Nairobi, si unafikirianga vile Nairobi kumekaa? Unafikirianga hiyo ni city. Unajua kwetu tunaitanga kiama tawa, yaani mji wa mataa. Sasa mimi nilikuwa nafikiria Nairobi mataa iko kila mahali. Kwa hivyo picha ya Nairobi nilikuwa naye na nilikuwa nairembesha zaidi ya vile ilivyo leo. Wacha nifike. Kuna vitu sikupenda. Although kuna watu wengine walitoka Nairobi wakaletwa Lunga Lunga. Sasa Nairobi yao. Lakini walipofika hapa wakaambiwa nyinyi mko katika vitongojini vya Nairobi, yenyewe iko pande hii nyingine. Lakini mimi nililetwa upande ule wa ile Nairobi. Sasa nikaanza kuona haya, kumbe kuna watu weupe kuliko mimi. Haya, kumbe kuna watu nywele zao si kama yangu. Na hawa watu nikakaa na wao na nikaanza kutamani Nairobi ya pande ile. Na nilipo kuendelea kukua, nilijua Nairobi sio hapo, Nairobi ni kubwa. Bwana asifiwe. Nairobi ni kubwa, sio hapo tu. Na nataka kusema namna gani? Tunapoongea mambo ya mbinguni, ni wangapi wamewahi fikiria vile mbinguni kulivyo? Yaani ulikaa siku moja usifikirie juu ya shida, usifikirie vile utafanya mwisho wa mwezi, usifikirie hii wiki itakuwa namna gani, lakini umechukua muda umefikiria vile mbinguni kutakuwa. Wangapi wamewahi chukua muda na kufikiria mambo ya mbingu? Uko hakunanga taa, umewahi kufikiria? Uliona huo mji ukiwa namna gani? Hapo kwa dhahabu ndio ulifika. Lakini mimi nimetembea huko, nimetembea spiritually na nimetembea mwili nikiwa katika ndoto huko. Nakwambia hiyo mji hauwezi ukamaliza kuutembea. Zile pati mimi nimetembea nikiombea wengine wakienda wananiambianga vitu zingine tofauti. Na although ninajua both maandiko na kutembea, lakini ule mji ni zaidi ya vile nilivyotembea. Although sijaingia ndani, na ndugu yangu hujai kuingia ndani ya huo mji katika fikira zako, lakini huo mji uko na milango 12 na iko kwa kila kona. Huo mji bado hauna watchman, maana hata shetani hawezi akakaribia, hata mwizi, robbery with violence, hawezi akakaribia, maana utukufu wa Mungu peke yake ndio ulinda huo mji. Bwana asifiwe. Umewahi fikiria? Kumbukumbu Isaia 35 verse 5. Tunaongea juu ya kufumbuliwa macho. Isaia 35 verse 5. Na huo mji umerembeshwa, na ule mji umejengwa, una mawe kama zumaradi.
Kuna mawe mengine yanaitwa, mimi najua zumaradi, na ingine dhahabu zote, lakini hizo dhahabu zina majina, iko kwenye kitabu cha Ufunuo. Zumaradi ingine gai, simuite ile majina ya ule mji, yaani ukuta wake ni hizo dhahabu. Ukuta wacha hata barabara si ya lami, ni ya dhahabu vile vile, lakini ukuta wa ile mji ni dhahabu tupu. 35 verse 5 Isaia, ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya visiwi yatazimbuliwe. Yale ndiyo mambo mawili ninatamani, macho yetu ya kiroho yakafunguke, masikio yetu ya kiroho vile vile yakafunguke. Tulisoma tukasikia wakati Adam alikaa katika shamba la Edeni, hakuwa amemuona Mungu na hakuwa ameona Mungu, na alitoka katika lile shamba bila kumuona Mungu. Chenye tu alikuwa anasikia ni sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Wangapi hapa Mungu amewahi kuwanenea? Si kupitia mtu. Na kaa hivi nasikia sauti ya Mungu inakunenea. Wangapi wamewahi kuongeleshwa na Mungu? Aha. Yesu, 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 ehe, wawili. Wawili. Yaani unasikia sauti, hiyo ni sauti ya Mungu na anakunenea. Na hivyo ndivyo Biblia inasema kwenye mstari huo, Isaia 35 verse 5, ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya visiwi yatazimbuliwa. Yesu alikuja kudili na haya mambo mawili, macho yaone, masikio yasikie. Kumbukumbu ya Torati 28:28. Na kama kuna kitabu saa zingine hunitia wasiwasi ndiyo hii. Sana sana ukurasa huo wa 28 inaongeanga mambo mengine mazuri na upande mwingine mambo ambayo si mabaya, na sana sana kule kumalizia 60 something inasemanga, lakini mkikataa sitawarudisha Misri kwa ile njia niliwapitishia mkikuja Kanani, nitaweka katika mashua speed speed mpaka wapi? Misri tena. Yaani tutarudi na njia ya bahari, hatutarudi na njia ya jangwani tusipo. Na ndio sababu naonanga mtu akikataa kuendelea katika imani hurudishwa huko speed speed. Unamuuliza kwani imekuwa nini? Anamwambia hata mimi sijui. Yaani alijikuta wapi? Misri. Na alikuwa anasema bado wako wapi? Canaan. Hiyo ni mistari ya kumalizia 60 something na hapo inaongeanga hivyo. Lakini nataka kusoma 28 verse 28. Kumbukumbu ya Torati, Deuteronomy 28:28. Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bubuazi la bubuazi ni nini? La moyoni. Bubuazi, ndio hiyo. Bubuazi ni nini? Ni mshtuko. Yaani saa yote unakaa mtu ambaye anastuka stuka, lakini wale tuko ndani ya Kristo Yesu hatustahili kustuliwa stuliwa na mambo. Amen. Ni vizuri kukaa kwa imani. Na Biblia inasema kuna watu ambao wamekataa kutenda yale Mungu ameyanena, watapigwa kwa wazimu na kwa upofu. Kwa hivyo wazimu wengine tunawaonanga, wazimu wengine tunaowaona, kumbe ni Bwana amewafanya kuwa wazimu, na wengine ni watu, lakini idadi kubwa ni wazimu. Verse 29, utakwenda kwa kufanya nini? Kwa kupapasa papasa mchana, kama apapasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako. Nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapata kuwa na mtu wa kukuokoa. Yale ndiyo maandiko tunayoyapata katika mlango ule wa 29, ya kwamba kwa ajili ya ile dhambi na kutomfuata Kristo Mungu, Biblia inasema tutaenda kwa kupapasa papasa mchana kama anavyo apapapasavyo kipofu, mtu ambaye haoni, lakini safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Ambia your neighbor, safari ya kwenda mbinguni inahitaji watu waliofunguliwa macho. Umemwambia hivyo? Sasa hebu tuangalie jamaa huyu. Tunaenda kitabu cha Ufunuo 1, Ufunuo 1. Anaitwa Yohana.
Huyu Yohana ni baadhi ya wale wanafunzi wa Kristo. Na huyu jamaa, ninaposoma hadithi zake, although hazijaandikwa mahali hapa, imeandikwa katika hadithi za Biblia. Yohana alikuwa yule jamaa ambaye walikuwa Yohana watatu. Yohana wa kule Jorodani aliyebatiza, Yohana wa pili ndugu yake Yesu, na ndiye anaitwa kwa Msega, anaandikianga jamaa anaitwa kwa Msegayo, ndiye ameandika zile vitabu fupi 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 vitatu, Yohana wa kwanza, wa pili na watatu, yeye ndiye ameandika. Lakini huyu anaitwa Yohana wa kiziwa cha Patmo, Yohana wa kule Patmo. Huyu jamaa, Biblia inasema wakati wanafunzi walipoanza kuadhibiwa kwa ajili ya kumwamini Kristo, matatizo ya wanafunzi wale tu wanajulikana ni watu watatu. Imeandikwa kwenye kitabu cha Mitume, Matendo ya Mitume 12 mstari wa 2 na 3. Hiyo tu ndio imekuwa recorded. Lakini huyu jamaa mateso yake haijaandikwa katika ile Biblia zetu. Lakini katika hadithi ya Biblia, wakati alikamatwa yeye, Biblia inasema aliwekwa kwa drum ya mafuta ikiwa imechemka na akapigwa kama sambusa ama mandazi ama chips, lakini yeye hakugua wala hakunuka moto na mafuta hakuna kitu ilimfanya. Wakamchukua, walipoona haumii na hakuna kitu kinafanyika, wakampeleka jela kule Patmo na wakamdunga macho wakaitoboa na akawa kipofu. Bwana asifiwe. Watu wakamfanya hivyo. So tunasoma hadithi ya kipofu, na hii ndiyo ombi langu leo. Kama vile Yohana kipofu alituandikia kitabu cha Ufunuo na anakiita Ufunuo, ni yale mambo Bwana alimfunulia wakati alikuwa kipofu na akaandika, na baada ya kuandika na akazeekea sana kwa jela, akafunguliwa akawa huru. Baada ya kuandika kitabu kile na kikafichwa katika mwamba ya korokoro ya Patmo, akaacha ile kitabu chote pale, na baadaye akawekwa huru, akarudi kwao nyumbani. Sasa anaanza kuandika hivi, Yohana 1, Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 9, anasema mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo. Uliza your neighbor, umewahi kushiriki mateso kwa ajili ya imani? Muulize tu. Muulize kama umewahi kutana na jaribu maana ameokoka. Mimi si safari moja wala si mbili. Sana sana vijana, Mungu tu adumisha wanayuni kama amesimama. Ukiwa kijana, yale majaribu hukutana naye ni mengi, lakini Bwana alinishindania. Hapa anasema mimi Yohana ndugu yenu, alafu anasema mwenye kushiriki. Sasa kama wewe hujai kushiriki, hauko hapo. Anasema pamoja na nanyi, pamoja na kama wewe umewahi kushiriki mateso kwa ajili ya imani, sasa mko hapa na Yohana, mko sasa ushirika mmoja. Sasa wewe na Yohana mko sawa, maana yale mateso unayoyapitia unayapitia wengine wetu kwa ajili ya imani. Kama haingekuwa imani hatungekuwa na mateso, lakini kwa ajili ya kumwamini Kristo tunaye mateso. Anasema hivi, mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme wa subira ya Yesu Kristo. Na ufalme huu inahitajika mtu mwenye subira. Kwa Kikamba mtu mwenye subira omesio, kwa Kikuyu subira modo mumereria mokirĩrĩria, yani mtu ambaye anavumilia, mtu ambaye ana gũkirĩrĩria. Rĩu nĩ gwĩka atĩa rĩu Mwathani? Kiswahili kimepotea. Sasa huyu jamaa anasema alishiriki mateso ya ufalme na subira Yesu Kristo. Anasema hivi, na alikuwa katika kiziwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Alikuwa huko kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu, akawekwa ndani, maana alikuwa na ushuhuda wa Yesu, na vile vile aliwekwa huko kwa ajili ya neno la Mungu. Verse 10. Na alikuwa katika roho. Uliza hiyo neighbor, umewahi kuwa katika roho? Kama hajai mwambie sasa tamani kuwa katika roho. Si kukaa katika mwili. Saa zingine kaa katika roho. Kukaa katika roho ni kufunga na kuomba. Na unasema sasa ya dunia sitaki, hata spinach sitaki, hata ugali mimi sitaki, ndio mimi huyo. Pastor alituambia hapa Friday, alikuwa anaenda town na akaambia bibi yake amwamshe mapema. Akaamshwa saa 9. Lakini alipofika town alikuta namna gani? Alikuta kuna hata wengine walifika mbele yake na ni kurudi wanarudi. Sasa akaona hakuna mapema amefanya nini? Amefika. Ndugu yetu, mazingira anaongeanga mambo yananifurahisha. So anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Kwa sababu hakuwa na macho, chenye alifanya ni kusikia, alisikia, masikio yalikuwa sawa. Amen.
Amen.
Hebu angalia jirani yako na kama ako na masikio. Na ninajua iko sawa, si ndio? Si masikio yake iko sawa? Ukiona na kuangalia hata wewe ujue anasikia. Kwa hivyo masikio yako iko sawa. So masikio ya Yohana, siongei juu ya masikio hii ya kiroho vile vile. Masikio yake ya kiroho ilikuwa sawa. Anasema nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Verse 11. Hiyo sauti ilikuwa inasema namna gani? Ikisema haya uyaonao uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smurna, Pergamo, Thiatira, Sardi, Filadelfia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti. Imagine, kipofu ati anageuka afanya nini? Kipofu ataona nini? Hata akigeuka, ati akageuka aone kama hiyo sauti atafanya nini? Aone. Lakini ukweli ni masikio yake ya kiroho yalikuwa yanasikia, lakini macho yake ya kiroho yalikuwa yamefunguka, na ndiposa akageuka ili aweze kumuona. Imagine, ukitaka kumuona Mungu ni lazima ufanye nini? Ugeuke. Lazima ugeuke. Na ninasema total change. Unapiga 360 mpaka unageuka 180. Ndio sasa uweze kutana na kumuona nani? Mungu. Nikageuka ili sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Aliona ama hakuona? Aliona na macho gani? Na alikuwa ametobolewa ya kiroho. Haya ndiyo maneno ninayoongea na nyinyi. Ile ndiyo neno ambalo kama nitajivuna na kama kuna jambo litanifanya nikae kwa Yesu, ni kama tu macho yenu yatafunguliwa ya kiroho kama yangu yalivyofunguliwa one day, na nikaanza kuona mambo ambao sijawahi waambia, lakini leo acha niwaambieni. One day kutoka kwetu mpaka town 19 kilometers, na enzi zile tulikuwa tunalipa 50 bob. Na nilipokuwa pale ilikuwa on a Monday, na magari za kwetu nyakati zile hazikuwa nyingi vile vile. Kwa hivyo ni lazima uamke mapema uingie kwa matatu, na ile matatu ilikuwa naye ni shida, maana ni lazima mngefinyana mfinyane, na zingine ni kama zile mnakaa na mtu alafu unaanza kumwangalia unaona kama unamjua mbeleni na huko unamjua. Na hiyo kagari tulipokuwa ndani, kumbe mimi ilikuwa na Monday morning saa 12 ya asubuhi, mimi sijui ilifanyika nini, na nikaanza kuona maono ya mchana. Yale maono niliona ni rapture, na watu walikuwa wanaenda wanaenda, na mimi nikajaribu nikasikia Norway, na mahali hiyo gari ilikuwa nasimama kwa stage. Nyuma ya hiyo kulikuwa na vibanda na ndugu wawili walikuwa mafundi, yani maseremala, fundi wa bao. Na niliposhuka nilikuwa ninaona watu wengi wanaenda, Na mimi najaribu siwezi, na nikiwa na hofu nikakaribia ndugu moja, nikamuuliza, unafanya nini wewe? Kwani umebakia? Angalia vile watu wanaenda. Nikaenda kwa wapili na wakaona kama kichwa imeruka. Na pale pale nilipotulia, basi ile jambo ikaisha, nikajua kuna mambo nilikuwa ninaona na sikuwa katika ulimwengu huu. Although niliona nikiingia gari na nikaona nikifika stage, mambo ya kulipa sijui nilipa namna gani, hiyo sijui. Na wakati tunapoingia katika mambo ya rohoni, unajisahau. Unasahau na mambo ya mwilini. Unasahau vile watu watakavyonena. Wakati Mungu anaponena na anatumia mtu kunena yale mambo, sio yeye tena, anakuangwa transformed, anakuangwa amebadilishwa. Sasa sio yeye tena, bali ni Roho wa Mungu ndiye anatawala. Bwana asifiwe sana. Huyu jamaa aligeuka ili aweze kuona ile sauti iliyosema na yeye, na alipogeuka aliona vinara saba vya taa, na katikati ya vile vinara 13 nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Hivyo ndivyo aliona. Na ninaporudi pale verse 10 anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Kumbuka Patmos ama Patmo iko kule Rumi, na Warumi mnajua ni akina nani. Na wakati huo jamaa akiwa ndani korokoroni, Kaisaria ndiye alikuwa mfalme, na kulikuwa na siku ilikuwa inatengwa kila mmoja amwinamie Kaisari, maana walimjua kama Lord. Na hapo ndipo mambo ya kuabudu sanamu kwa wale ambao ni wa Kirumi huabudu sanamu. So wakaanza, hiyo siku ilikuwa imetengwa kwa ajili ya kumwabudu Kaisari. So wakati Yohana naye wakati huu ndiye alijua kuna Mungu wa mbingu, na akamgeukia huyu Mungu. Na wale walikuwa na wao korokoroni walikuwa wanafikiri anasujudia na anamuinamia Kaisari. Bwana asifiwe. Hiyo ni katika vitabu vya Biblia. Na wakati alipokuwa pale akajua kumbe Kaisari si Bwana, kuna Bwana mwingine, maana alimuona. Anasema nalikuwa katika roho, na hiyo siku ilikuwa ni siku ya Bwana. Kwa hivyo Kaisari kama Bwana, kama the Lord wa ule mji ambaye alikuwa na uweza juu ya kila mmoja, na alikuwa na uweza mpaka ya Wayahudi wakati huo, alikuwa ni lazima kuwe na siku ya kumuinamia, na ile siku ikabadilishwa, ikawa yeye hatamuinamia Kaisari na hatamsikia Kaisari, bali atamuinamia Mungu. Na alipoona akaona vile vinara vya taa, na akaambiwa aandikie yale makanisa saba. Kuna jambo lingine aliona, verse 13. Na katikati ya vile vinara nikaona mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. 14. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika nuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Yale ndiyo yaliyoona na akaambiwa aandike. Ninapenda verse 17. Nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Maanake Alfa na Omega. Alipomuona alianguka miguuni, na Mungu haongeangi na watu waliye hai. Ni lazima mwili ukufe uweze kumwona nani? Na anasema nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Yaani katika mwili wake alijisikia hayuko katika mwili, lakini alijisikia katika ulimwengu mwingine. Na hivyo ndivyo ilivyo.
Ndugu, ukitaka kusikia na kuona haya mambo ninayoyanena, tamani saa zingine uhame katika mwili na usiende kabisa, bado hatujahubiri Injili, lakini umuombe Mungu tu awe uweze kuona haya mambo ninayoyanena. Na wakati alibadilishwa, aliona huyu mtu na akamuinamia, na Biblia inasema naye akaweka mkono wake wa kuume juu yangu na akisema, usiogope, usiogope. Mfano huo wa huyo jamaa ni Kristo, na alikuwa anaona Yesu na alikuwa anaongea na Yesu. Maana ukisoma huko juu anasema aliona ujumbe ukiletwa na malaika, naye malaika alikuwa amepewa na Yesu, naye Yesu alikuwa amepewa na Mungu awaletee wanadamu mambo ambayo hayana budi kutimia. Kwa hivyo haya mambo yalifuatana hivyo na ikakuja hivyo, na kwa sababu muda haunitoshi ningeongea sana juu ya watu wengi, lakini hebu niguse Samsoni kidogo. Kwenye hadithi ya Samsoni ni Hesabu 16 mstari wa 19. Wakati Samsoni, sisomi, lakini ukifungua nikiendelea kuongea utatusomea Hesabu 16 mstari wa 19. Biblia inasema wakati macho ya Samsoni yalipotobolewa, alitumia macho ya kijana aliyemshika mkono akaua watu wengi. Umefika hapo? Soma kama umefika.
Mstari wa 19.
19, 16, 19, yes.
Kisha Kora akakutanisha mkutano wote kinyume chao
Hesabu. Ha? Aha.
malangoni pa hema ya kukutania, na utukufu wa Bwana ukatokea mbele
Unasoma Hesabu 16:19.
ya Verse 20.
Yes. Yes.
Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, 21, Jitengeni ninyi mkaondoke kati ya mkutano huu ili nipate kuangamiza mara moja.
Mm-hmm. Eh. Mm-hmm. Mm-hmm. Eh. Mm-hmm. Okay, sasa usiendelee. Judges 16. Judges 16:19. Hata hiyo ni sawa. Ni wakati Mungu alitaka kuwaua wale waliokuwa kinyume ya Musa, akina Kora na Dathan. Akaambia watu, tokeni kati yao ili niwamalize. Hawakuwa wanaona roho wa kifo ama malaika wa kifo alikuwa amechuka, lakini Musa peke yake ndiye alikuwa anaona. Amen.
Judges 16
Na haya ndiyo maneno ambayo ningelipenda wapendwa, msiambiwe lakini muone. Msisikie tu na mtu, lakini hata nyinyi wenyewe msikie. Amen. Msiwe kama wale Yesu alisema, wana macho na wafanye nini? Wana masikio na wafanye nini? Lakini sema mimi nitasikia. Soma 16:19, 19.
inasema, naye akamlaza usingizi magotini pake.
Judges, Waamuzi. Naye akamlaza, huyo ni Samsoni, amelazwa magotini pa Delila.
Kisha akamuita mtu akamvinyoa vile vishungi saba vya nywele zake za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka.
Vishungi saba vya nywele yake. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Wakati Samsoni alitaka kuangamizwa, hadithi inasoma hivyo. Ukiteremuka almost kumalizia hiyo chapter, utakuta mahali aliuliza kijana ambaye alikuwa anamshika mkono. Alienda na hiyo kijana mwenye alikuwa anamshika mkono na akamwambia, sasa nioneshe pila yenye imeshika hii nyumba. Na alipoonyeshwa akashika moja na mkono huu na akaiegemea. Na alipokuwa pale, naye watu wengi wakiwa katika ule ukumbi walikuwa wanaangalia zile sarakasi Samsoni atafanya, maana hana macho, haoni. Kwa hivyo alikuwa anakuja kuwachekesha, lakini siku hii hawakujua ndiyo siku kifo ilikuwa imewakondolea macho. Naye Samsoni akiwa pale aliomba kwa Mungu. Amen.
Amen.
Ameshikwa mkono na kijana. Ambia your neighbor. Unajua kuna neighbors wengine si wazuri na wengine ni wazuri. Anaweza kukushika mkono kama hiyo kijana, akuonyeshe ni wapi unaweza jishikilia. Amen. Haya, kumbe ni kama ukisikia usemi amen ni kama, lakini wewe si kama ya.
Lakini we kama yule kijana mzuri, amen. Alipeleka Samsoni kwa zile visingiti vya ile nyumba, the pillars of the house. Uwe kama huyo kijana. Yaani alishika Samsoni kimkono na akamwambia ndio hii. Akamuuliza una hakika hii ndio imeshikilia hii nyumba? Akamwambia ndio hiyo. Naye Samsoni akiwa pale na umati na wafalme na whatever wakimwangalia wafurahie, alikuwa anaomba kimoyomoyo, Bwana nikumbuke mara hii tu. Amen.
Amen.
Bwana nikumbuke mara hii tu. Ulize your neighbor, katika wokovu umekaa miaka ngapi? Muulize tu. Muongeleshe tu. Muulize kwa wokovu amekaa miaka ngapi? Muulize umewahi sikia Mungu akinena? Muulize. Muulize umewahi kusikia Mungu akiongea na masikio yake? Muulize kama masikio yake amewahi kusikia Mungu akiongea. Muulize kama macho yake yaliwahi kuona hata asione Mungu lakini aone mbingu. Muulize kama amewahi. Kijana alipomshika Samsoni, na nataka neiba wako leo akushike, ufunguke macho ya kiroho ndio ukaweze kuona mbingu vile vile. Na alipokuwa mahala pale, mara moja akamwambia Mungu, nikumbuke safari hii peke yake. Na wakati ule nguvu za Samsoni zikamrudia, maana nywele zake zilikuwa zikimea na nywele ndio zilikuwa nguvu, lakini wale hawakujua. Samsoni akamuita Mungu, naye Mungu akamsikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Mungu anaweza sikia kipofu, mbona asikusikie wewe? Mbona asikusikie wewe? Mbona asinisikie mimi? Aweze kunifungua macho ya kiroho nikaweze kuona uzuri wa ule mji. Kama ningekuwa na bado wakati, ningekusomea Danieli 4 mstari wa 30 mpaka 37. Inaongea juu ya Nebukadnezar vile alivyojiinua wakati alikuwa amejenga Babeli, na akasema, Babeli mkubwa ambaye mimi mwenyewe nimeijenga, ni nani anayefanana na mimi? Alipokuwa akijiinua kule Babeli, Biblia inasema akili zake zikabadilika na akafukuzwa kutoka kwa ikulu na Mungu si na mtu, akapelekwa msituni 7 good years, akaanza kukula nyasi. Kujiinua, roho ya kiburi. Na alipokuwa pale msituni, hiyo Danieli 4 verse 30 to 37, alipokuwa kule msituni akikula nyasi kama ng'ombe, tafadhali mbuzi. Saa zingine mnachukianga mbuzi na ni wazuri, hawakulangi tu wakiinama. Saa zingine wanakanyanga miti, wanakula nini? Matawi wapi? Kule juu kama jirafu. Lakini wakati Nebukadnezar alikaa mfano wa ng'ombe for the rest of 7 good years, Biblia inasema hakuwahi inua macho yake, lakini at the end of the time, wakati huo muda uliisha. Hiyo ni verse 36. Nisome kwa haraka. Basi wakati huo fahamu zangu zikanirudia,
Na kwa ajili ya
fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Wakati jamaa alimaliza 7 good years, kama Bwana amemchucha, na hiyo ni vibaya. Ni vibaya kuchuchwa na Bwana. 7 good years alikuwa anakula nyasi, na siku moja bahati mbaya akainua macho yake yakakutana na macho ya Mungu. Na wakati macho yake yalikutana na macho ya Mungu, Biblia inasema fahamu zake zikamrudia. Imagine the 7 good years, serikali yake ilikuwa inaendelea, mawaziri walikuwa wanaendelea, na hakuna mtu hata moja alikuwa anauliza jamaa alienda wapi. Hawakuwa na shughuli na yeye, maana hata wao fikira zao na macho yao haikuwa yanaona, lakini serikali ilikuwa inaendelea vizuri. Lakini Biblia inasema, lakini muda huo ulipotimia, akili zake zikamrudia, na Wakati alirudiwa na akili zake kule, naye kwa serikali yake, naye majemedali, wanajeshi wake na whatever, akili zikawarudia, wakaanza kumtafuta. Kasema na mfalme alienda wapi? Wakaenda wakamkuta, wakamrudisha kwa kiti chake cha ufalme. Na Biblia inasema na yeye akaendelea kumheshimu huyo Mungu wa mbingu. Amen.
Amen.
Saa zingine tamani kuomba macho yako ya kiroho yaangalie juu, yamuone Mungu. Usiende ukiangalia juu, utaangushwa na mawe, utagongwa na gari. Lakini saa zingine huwa na muda wa kumwambia Mungu afungue haya macho ukaweze kuona. Hebu fikiria yule punda wa Balaam, punda wa Balaam. Hesabu 22 verse 31. Sisomi, sina muda. Hesabu 22 verse 31. Yule punda wa Balaam, yule punda wa Balaam, Biblia inasema kwa ajili ya ujinga wa mwanadamu ulifanya punda ambaye ni mnyama aongee. Kitu ya kwanza, punda kuongea. Mimi punda akiongea, kutoka siku hiyo tunaachana, anaenda zake. Punda aongee. Hehe. Na kwanza pengine alimuita Balaam. Na huyo jamaa alikuwa mang'aa. Yaani punda anaongea na anaendelea kumgonga akimkalia. Mimi sasa hiyo ndio tungeachana. Nimwambie sasa tunaachana, kama umeongea kama mimi wewe enda. So punda alipoongea aliuliza Balaam, kwani wewe hauoni? Kwani wewe hauoni? Mara ngapi nimekubeba na sijawahi kwenda kando kando, ninakubebanga vizuri, lakini leo hauoni huyu jamaa akiwa na upanga, hauoni. Punda akaongea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mnyama anaona malaika. Hey. Wewe umewahi kuona malaika? Ulize your neighbor, umewahi kuona malaika? Mwambie punda wa Balaam aliona malaika basi. Na kama ni mimi nilikuwa nahubiriwa ujumbe kama vile ninavyokuhubiria, mimi ningeanza kumlilia Mungu ndio niweze kuona haya mambo. Wacha nisome Zaburi 123 verse 2. Zaburi 123 mstari wa pili, nimalizia hapo. Ukifika hapo unaweza kunisomea Zaburi 123 mstari wa pili. Punda akaongea, punda akaona malaika, na punda akaona malaika ana upanga. Aliona. Punda aliona.
123 verse 3.
1 2 3 verse 2. 1 1 Psalms 1 2 3 verse 2.
Kama vile macho ya watumishi
Kama vile macho ya watumishi
kwa mkono wa bwana zao,
kwa mkono wa bwana zao, kama macho ya mjakazi kwa mkono wa bibi yake.
kama macho ya mjakazi kwa mkono wa bibi yake, hivyo macho yetu.
Ngoja kidogo. Kwa mfano mimi ndio bosi yako Na nimekuja, kitu ya kwanza utaangalia mikononi nimeshika nini, si ndio? Na Biblia inasema kama vile macho ya watumishi, kama vile macho ya watumishi. Haiongei juu ya wachungaji. Ukisema watumishi ni watumishi, servants, si ndio? Kama vile macho ya servants, hata kama vile macho ya mjakazi, yani yule anti wa nyumbani inayoangalia mama ambaye amemwajiri kazi. Biblia inasema inaangalia mkono wa bibi yake. Inamalizia kusema hivyo ndivyo hivyo na hivyo macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapo turehemu. Amen.
Amen.
Nafikiri servant ama mtumishi anapoajiriwa kazi anaangalianga mikono ya mdosi imeshika nini, analetewa nini na mdosi wake, na anakaanga akiangalia mikono ya mdosi wake, na hakuna para pengine. Macho yake mikono ya mdosi, macho yake kwa mikono ya mdosi. Na sisi macho yetu inafaa imtazame nani?
Mungu.
Macho yetu inafaa kumwelekea Bwana mpaka haya macho yafunguke tuweze kuona yale mambo hayaonekani. Hebu tusimame hivi. Kama Yohana aliona na aliandika, na nimekusomea ufunuo wa Yohana Vile Yohana aliona na vile Yohana ilifunuliwa kwake, na akaanza kuona yale mambo ambao yalikuwa yanatendeka, na Biblia inasema alisikia kama sauti na akageuka ili aweze kuona. Ni maombi yangu leo, Bwana akayafungue macho yako ukaweze kuona mambo yaliyo sirini, ukaweze kuona mambo yaliyofichika. Amen. Amen. Nataka tuende mbele za Bwana. Mwambie haya macho hajawahi kukutana na wewe. Kama macho ya Nebukadneza yalikutana na macho ya Bwana, naye Bwana akamuinua, akamtoa msituni, akamweka kwa ufalme wake tena, na fahamu zake zikamrudia. Leo macho yetu hebu yakamtazame Bwana. Jehova Bwana, mbele zako tumekuja, twakuinua, twakuabudu. Tu wana wako Jehova, tu watumishi wako Mwokozi, tu wana wa malisho yako Mfalme. Na unasema kama vile mwana anavyomuomba babaye, na baba mwenyewe hamuachi mpaka ampatie chenye anachokitamani. Siku ya leo tumelisikia neno lako. Watu wengi wamekuwa vipofu, wengine ni watu wamefanya kuwa vipofu. Hatuoni zile mambo na hatuoni baraka zetu, hatuoni yale mambo yamefichika, hatuoni yale mambo umetuwekea. Leo Mungu wa Israeli, upofu wetu wa kiroho ukaondoke, bali tukaone sawa sawa vile tumaini letu lilivyo, vile mwito wetu ilivyo, vile mambo yetu yalivyo. Jehova Mungu wangu na Baba yangu, hatuongei tu juu ya macho, bali hata na masikio yetu Bwana yakakusikie. Naombea kanisa lako, nawaombea wanao Bwana, ukawafungue masikio yao Bwana, ukafungue macho yao. Uliongea na mwana punda, mwana punda alimuona malaika. Nasi Kristo, sisi sio punda wala sisi sio wanyama, sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wako, na ndiyo sababu tunatamani tusikae kama Adam aliyekusikia tu, bali twatamani tukakuone, twatamani tukasikie, tuondolee upofu wa kiroho, ili Jehova Bwana tukaweze kusikia na kuyaona yaliyotengenezwa na andaliwa kwa ajili yetu. Sifa na utukufu zitakurudia. Kwa jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana wa amani akawabariki, akawatende mema.